Taaluma ya Polisi Moshi MPA mkoani Kilimanjaro kimetajwa kuwa huenda kikawa chuo cha mfano kwa wakulima wa mboga mboga na matunda mkoani humo kutokana na kuanzisha kilimo bora cha kisasa ambacho kinatajwa kuleta tija zaidi. Mkuu wa chuo hicho Matanga Mbushi amebainisha hayo wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla alipotembelea chuoni hapo na kujionea hali halisi ya kilimo hicho. Zefania Renatus anaripoti zaidi.
Asilimia kubwa ya wakulima wa mbogamboga na matunda hapa nchini hulima kwa mazoea, hali ambayo wengi wao wamekuwa wakikata tamaa ya kuendelea na kilimo hiki kwa sababu ya kuambulia kipato kidogo. Hii pengine ni kutokana na wakulima wengi kutozingatia kanuni za wataalamu wa kilimo, huku magonjwa nayo yakiwa ni moja ya changamoto kubwa. Chuo cha taaluma ya polisi Moshi kilichopo mkoani Kilimanjaro sasa huenda kikaleta mageuzi mapya ya kilimo cha kisasa baada ya kuanzisha mradi wa kilimo bora cha mbogamboga, matunda pamoja na ufugaji wa kuku ili kukifanya chuo hiki kujiongezea kipato.
Shamba hili limekuwa likileta faida kubwa sana. Kwanza kwa wanafunzi wanapata mahitaji ya mboga mbalimbali ambazo zinapatikana hapa hapa, ambazo zimeandaliwa kisasa na wala hazina tatizo kwamba labda zinatolewa mbolea ya sumu, hapana. Alafu vile vile kinatuongezea kipato kichuo kujikwamua, kwa sababu tunapouza hii tunauza tunapata faida, na askari wakufunzi wanapata mboga hapa hapa na familia zao wanapata hapa hapa.
Malengo ya chuo hiki kwa sasa ni kupanua kilimo ili kiweze kuzalisha zaidi kwa kuwapa fursa walaji wa mji wa Moshi na viunga vyake kununua mboga kutoka chuoni hapo.
Plani yetu kwamba liwe shamba kubwa, hata tusupply Moshi mjini, tutafute soko kule ili wakulima waweze kupata mazao mazuri kutoka hapa chuoni.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Amos Makalla, baada ya kutembelea shamba hilo la kilimo cha kisasa, amewataka vijana walioko katika sekta isiyo rasmi kujikita katika kilimo bora ili waweze kujipatia kipato.
Tunapoona vijana wengi wanatoka kijijini kukimbilia mjini, ambako wanaona vijana wenzao wanatoka kijijini wanakuja na mazao mjini na wanapata hela na warudi kijijini wananunua bodaboda wanajenga nyumba nzuri, inanikumbusha tu kwamba kumbe maisha yanawezekana hata kijijini. Sasa mtu unao uwezo wa kuwa na maisha bora kwa kuzingatia kilimo na hasa kilimo cha kisasa.
Sekta ya kilimo hapa nchini inaweza ikawa na tija zaidi endapo wakulima watafuata kanuni na ushauri wa wataalamu wa kilimo. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.